Waswahili wanasema mpambanaji siku zote yeye hachoki. Jacqueline Mengi leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameacha maswali mengi sana kwa washabiki wake, lakini pia ni siku chache tu zimepita tangu nilipokujulisha kwamba Jackie bana alituuliza sisi kama Watanzania ni wangapi ambao wapo tayari kuona anafanya remix ya nyimbo yake moja kati ya zile ngoma pendwa. Hii ngoma bana inaitwa Crazy Over You au vipi? Lakini pia alihitaji kufahamu ni aina gani ya msanii ambaye mnapendekeza yeye kufanya naye remix ya ngoma hiyo. In short, kwa namna ambayo anatamani kurudi kwenye game ya Bongo Flava. So hivi ndivyo tulivyomalizana na Jackie nafikiri wiki iliyopita, lakini leo kaja na hili jingine jengo kubwa ambalo limeacha maswali kwa mashabiki wengi, kwa sababu ye mwenyewe of course hajaweka wazi kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mradi huu. Machache ambayo ameyazungumza nitapita nayo pia kupitia press ya maoni hapo chini, wewe unaweza pia kuniandikia chochote. Lakini Jackie ni moja kati ya wanawake ambao tumeshuhudia wamepitia kwenye mbanga na harakati nyingi sana, though hajaacha kupambana na kupigania ndoto zake siku zote. Moja kati ya vitu ambavyo vimeendesha sana maisha yake ni kesi ambayo amekuwa akiifuatilia juu ya mirasi ya watoto wake kutoka kwa mheshimiwa marehemu mzee wetu Reginald Mengi, kwa sababu tunafahamu matatizo ambayo ameyapitia kutokea Dubai, ambapo pia huko ndio ilikuwa chanzo cha matatizo yote, kwa sababu mheshimiwa bana alipata matatizo akiwa huko na zilitokea story nyingi sana. Of course kwa wale ambao mlikuwa karibu na Hot Chamber mnakumbuka tulizungumza mengi juu ya kile ambacho kimetokea huko Dubai, namna ambavyo ilidaiwa kifo cha mzee kimetokea na mambo mengine. So nafikiri kwa hilo hatuweza kuligusia tena, lakini leo tena Jackie bana ameturudisha huko huko Dubai, ambapo kuna video ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha moja kati ya jengo kali sana ambalo kwa taarifa tu zilizopo inadaiwa ni moja kati ya mali za mrembo Jacqueline Mengi kutokea hapa nchini Tanzania, moja kati ya mabishosti ambao wamekuwa wakipambana sana. Wakati unafikiria kuniandikia chochote sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo chini, mimi nitaendelea kukukumbusha machache na kukuelezea kile ambacho kinaendelea kupitia kurasa tofauti tofauti, ambapo kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Lakini kubwa zaidi nimeona ni pongezi nyingi tu ambazo watu wanajaribu kumpa kutokana na namna ambavyo ameamua kumove on na kuendelea na maisha yake, licha ya kuendelea kupambania mali na vitu vingine, lakini pia bado amekuwa mwanamke mwenye ushawishi kwa mafanikio na vitu vingine, kwa sababu hajawahi kukata tamaa kwenye harakati zote ambazo amekuwa akizifanya. Mara mwisho ujisikiliza vizuri Hot Chamber hapa tulikujuza kwamba kesi ya Bishosti iliahirishwa kwa mara nyingine tena na alishindwa kwa sababu shauri lake lilitupiliwa mbali na mahakama kwa sababu ya ushahidi kutojitosheleza na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hivyo mambo kidogo hayakwenda vizuri, lakini bado mpaka sasa hivi tulijulishwa kwamba iko fedha nyingi tu ya mheshimiwa ambayo haitumiki mpaka sasa hivi kwa sababu ya hizi kesi, na ndio pesa ambayo pia nafikiri inatakiwa kutolewa maamuzi, zikiwemo mali za mzee na vitu vingine kama hivyo hapo ambavyo vimekuwa vikiendelea. So hivyo ndivyo maisha yanavyokwenda bana. Kitu kinachofanya bidada kuwa maarufu ni kwa sababu amewahi kufanya vitu vingi sana, especially kwenye tasnia ya sanaa, mambo ya miss, mambo ya muziki na vitu vingine kama hivyo hapo. Jackie ni moja kati ya wanawake ambao waliacha maswali mengi sana kwa Tanzania, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea maybe kama angekuwa kwenye mahusiano na mzee wetu Reginald Mengi, lakini mwenyewe alitujuza kwamba anampenda na ameamua kuishi naye. Ni kama tu vile ambavyo ilitokea story ya Doris Mrema, ambapo baada ya mzee Mrema kufariki kukawa na maswali mengi sana nyuma yake na vitu vingine kama hivyo hapo, ikiwa ni takriban miezi kadhaa tu ilipita baada ya mzee Mrema kufunga ndoa, na then baada ya hapo, wakati bado kuna maneno yanaendelea kutoka mtaani, mzee wetu akawa amepoteza maisha. Kwa hivyo bado stories zilikuwa nyingi sana. Hii ndio kitu ambayo pia imekuwa ikiendelea kwenye maisha ya Jacqueline Mengi. Lakini leo hii ni nyumba ambayo ameamua kuionyesha kwa ukubwa zaidi, namna ambavyo ni nzuri, kubwa, ya thamani, lakini ni nyumba ya gharama ukiitazama. Ni nani ambaye anahusika pia kwenye nyumba hii? Hili ni swali la watu wengi sana, lakini Jacqueline Mengi hajaliweka wazi zaidi ya kufurahishwa na nyumba hii na uzuri wake. Wachache nimeona kwenye comments, baadhi ya Watanzania wanasema natamani kufika kwenye nyumba hiyo. Mmoja anasema mimi nina nauli tu ya location Jackie, lakini sina sehemu ya kufikia, naomba unisaidie nifikie kwenye nyumba hii.
Bana, story hii nimeisogeza kwako kwa sababu ningetamani maybe ujifunze chochote tu katika harakati za kupambana na mafanikio, huwa vinaenda pamoja. Kuna ujumbe ambao ameusindikiza pia kwenye Instagram account yake pale Jacqueline Mengi. Nafikiri ni vizuri pia kama nitapata time ya kusoma kwa ajili yako hata kwa uchache tu kama nitaweza pia. Lakini kuna maneno machache ameandika hapa, ni kama swali kwako mtazamaji. Anasema, how do you grow your money? Sijui kama umenielewa. Hili ndio swali ambalo ameliacha Jacqueline Mengi, lakini pia ameandika Dubai is safe and easy to invest even if you don't live here. So hivi ndivyo alivyoamua kutuacha. Dubai ni sehemu salama kuwekeza hata kama hauishi Dubai. Mimi naitwa Samba, tafuta sehemu ya kuwekeza rahisi zaidi.